Naam, mtazamaji wa Bongo 5, leo tupo katika eneo la Area D ndani ya manispaa ya Dodoma mjini, eneo ambalo katika siku mbili zilizopita kumetokea tukio ambalo ni la kusikitisha kidogo. Mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye pia ni mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameshambuliwa kwa kupigwa risasi. Eneo hili kama unavyoona ni kwamba hii barabara inaenda makao makuu ya kwa ofisi ya waziri mkuu ambayo imejengwa kule Mlimani, na hili geti unaloliona hapa mbele yako ni ndio geti ambalo gari la Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na gari la hao watu wasiojulikana waliingia humu ndani, lakini kwa mbali kule ukiona kwa mbali kuna nyumba ambayo ndio hiyo ya Mheshimiwa Lissu. Kwa taarifa tu ambazo zilipatikana pale getini ni kwamba geti hilo lilikuwa wazi kutokana na mazoea ya walinzi, na mpaka hivi sasa bado haijajulikana watu hao ambao hawajajulikana, hawajatambuliwa mpaka hivi sasa, na shughuli za upelelezi zinaendelea. Kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba kwa sasa hivi bado uchunguzi unaoendelea, hivyo hakuna taarifa yote rasmi kutoka aidha kwa jeshi la polisi au kokote popote pale, na bado jeshi la polisi mkoani Dodoma kushirikiana na wananchi linahimiza yeyote ambaye atakuwa na taarifa aweze kufikisha sehemu husika. Bongo 5 pia imepata nafasi ya kuzungumza na uongozi wa eneo hili, ambapo tumezungumza na mjumbe wa serikali za mtaa ambaye tunaweza tukasema ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa mtaa huu wa Area D, atakwenda kujitambulisha.
Kwa jina mimi naitwa John Misholo Fumbi, ni mjumbe wa serikali za mitaa, mtaa wa Area D, mtaa wa Chimuli.
Mjumbe, tungependa labda kufahamu siku ya tukio wewe ulikuwa maeneo yepi wakati tukio linatokea?
Tukio linatokea hapo kipindi hicho nilikuwa nimetokea kazini kwangu, nikapita Kaindege, nikaja kufika hapa nyumbani pamoja kwa majira kama ya mchana, majira ya saa 7 hivi na nusu. Nilipofika hapa nikaingia basi ndani nikajipumzisha nikalala. Baada ya kulala nilipoamka chakula cha mchana nimekula tayari, ndio kutoka sasa nje, kwa sababu eneo hilo liko karibu ya kaskazini, mimi niko mashariki ya kusini kidogo. Wakati risasi napigwa nikaa sisikii. Baada hapo kutoka nje hapo watu ndio wakasema bwana, kuna huku kuna vurugu ambazo zimetokea huku, risasi zimemiminika. Kwenda pale maeneo yale tukakuta yani usalama ndio ukaa yani sio mzuri, na watu tukakuta wameshafanya wameshatoweka na kutoweka, hawapo wenye gari ambayo kulikuwa na mashambulizi ya risasi hayo.
Lakini kwa taarifa za awali baada ya tukio kutokea, kulikuwa na maelezo maneno maongezi yepi labda kwa wale ambao walishuhudia hilo tukio, kama uliweza kupata nafasi ya kuongea nao, kama wewe mwenyekiti wa mtaa pia ni mjumbe wa kamati ya ulinzi wa mtaa wako?
Baada ya kufika pale ndipo gari ile ikawa kuingia ndani. Baada ya kufika kuingia ndani pale pale gari ile ikabidi ifanyaje? Ikapigwa risasi za kwenye matairi ndio likaanza kufanyaje kumiminiwa. Kakuta ile gari imekaa chini pamoja na risasi kutoka wapi? Kwenye ubavu wa gari, kwenye vioo pamoja na chini yake kupigwa risasi. Hapo hapo hakuna kitu kilichofanyika nani, ikabidi sasa utaratibu katokea nani polisi. Polisi ndio akaja pale pale ndio kuja kufanyaje kufanya usalama kama huo na kumnusuru huyu mtu kumpeleka hospitalini. Gari ilivyotoweka pale pale watu kushikwa na butwa na risasi zile zikawa zinapigwa. Zinapigwa, watu wakaingia majumbani. Wakaingia majumbani kwa kujificha kwa sababu risasi zilikuwa yani nyingi sana. Okay. Sasa ikabidi watu kufuatilia ile gari na ilipoelekea zaidi kwa mbele yake kukaa hakuna usaidizi mwingine wa raia yeyote kufanyaje kuonyeshea gari imeenda sehemu fulani zaidi.
Sasa hali ya usalama kwa sasa hivi mtaani kwako ikoje ukilinganisha na kipindi cha nyuma?
Hali ya usalama ni swali, lakini sio swali sana, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wana mshtuko mkubwa sana, kwa sababu lile swala ambalo lilitisha sana watu wengi, raia wote hapa Area D, na hawajawahi kuzoea au hawajawahi kupata tatizo kama hilo. Ila kila mmoja akaa na wasiwasi mkubwa sana, na mpaka sasa hivi hali za wananchi hazijakaa vizuri, wala hawana mwelekeo mzuri wa kao katika ndani ya maisha yao, kwa sababu ilikuwa tishio kubwa kwenye mtaa huu, na mpaka sasa hivi bado ndio Hali ni shwari, lakini sio shwari sana.
Kuna baadhi ya wananchi wamekuwa kwenye mitandao ya kijamii, sijui kama upo huko, wanakuwa wanazungumzia swala hili kwamba wanalipeleka kisiasa zaidi, na baadhi ya watu wa siasa wamesema hili swala lipeleke kisiasa, makamanda wa polisi amesema hili swala lipeleke kijamii zaidi, kwa sababu ni matukio ambayo yanatokea kila sehemu. Kwa upande wako ukiwa kama mwenyekiti wa usalama katika eneo hili, mjumbe wa kamati ya usalama katika eneo hili, hili tukio unaliweka katika makundi gani?
Hili tukio kwa kweli ambao wanasema la kuhusu mambo ya kisiasa, ni mimi naona kwangu sio labda mambo ya kisiasa, kwa sababu watu walivyokuwa wafanya tukio kama hili lilifanyika na watu wasiojulikanika na tujapata mwelekeo kabisa, je, wa kisiasa au sio wa kisiasa, kwa sababu hatutaelewa. Kila mmoja bwana ni binadamu, kila mmoja hatuelewi maisha ya mtu anapoishi kila sehemu yoyote ile. Na mimi napoishi na mwingine anapoishi hatuelewi labda kuna tatizo gani ambalo lilikuwa limetokea mpaka hiyo. Lakini maadili moja kwa moja ni wewe kuseme kuhusu maadili ya kisiasa hayo, kwa kweli mimi sina picha yote ile mambo ya kuhusu mambo ya kisiasa.
Labda unawaambia nini sasa wananchi wako kwa hali ya usalama, na sasa hivi wachukue tahadhari kiasi gani kutokana na matukio ya namna hii?
Ningependa zaidi sana vizuri sana kama serikali ikihamasisha kama hivi nani vijana kuhusu mambo ya usalama walivyokuwa wameweka. Nilikuwa naomba sana wajitahidi, tujitahidi sana wajitahidi ili kusudi tuhamasishe kuhusu mambo ya usalama kwenye mitaa kwa mikoa zote kwa ujumla pamoja na mitaa zote za mkoa wa Dodoma. Tuhamasishe vijana wetu wa majumbani kusudi tuanze kufanya ulinzi wa usalama ili kusudi tuendeleze katika rasilimali zetu pamoja na afya zetu pamoja na nini na uraia kwa ujumla, tupate nini? Tupate ulinzi kamili.
Mimi naitwa Mbwana Amiri, ni mwanafunzi. Siku ya tukio nilikuwa natoka shule, nimefika tu nyumbani kwa sababu nyumbani ni karibu na eneo la tukio. Kufika nyumbani nikakuta magari mengi tu eneo la tukio. Sasa katika kuuliza nikaambiwa tukio fulani limetokea na polisi muda huo walikuwa tayari washafika. Wakasema mheshimiwa amevamiwa, amepigwa risasi. Nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani habari nyingine nikazipata kwenye mtandao ndo nikaamini kweli. Sasa katika watu wanaposema, wanasema hivi kuwa hilo tukio sio la kawaida kwa sababu ni tukio ambalo limetokea mchana. Kwa hiyo ni kuna wasiwasi mkubwa sana katika mtaa, kukaa kuna matukio ya kihalifu yanaweza kufanyika bila watu kujua, kwa sababu ni mtaa ambao umetulia. Alafu pia ni usalama pia katika mtaa pia ni sio mkubwa sana, kwa sababu hakuna matukio kama hayo ambayo yametokea. Sasa kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu ushauri wangu kwa jeshi la polisi, kama alivyoongea leo Kamanda Sirro, nilimsikia. Tunaomba tu atuongezee usalama katika mitaa yote, kwa sababu pia kuna matukio ambayo yanatokea hapa mtaani ya vibaka, mtu kaporwa kitu fulani na vibaka wenyewe hawajulikani ni wakina nani.
Kwa jina naitwa Ramadhani Abdalla, mkazi wa Dodoma Area D. Kwa siku hiyo ya tukio kweli wengi mimi nilikuwa sipo, nilikuwa niko kazini. Baada kama nusu saa hivi nikasikia tukio lile na milio ile ya risasi, ikabidi kuja kukimbia mpaka kufika eneo hili hapa, askari wameshafika getini. Askari wamefika getini, ikawa watu wameshazuiwa pale. Basi ikawa ni hali jinsi ilivyotokea, ikawa ni mtaharuki tu mkubwa, ni taharuki kubwa iliyojitokeza, kwa sababu kwanza Dodoma hii ni jambo geni sana kwetu sisi kusikia milio ya risasi, hatujazoea. Lakini nina imani kwamba jeshi la polisi litadhibiti mambo haya ambayo yanayotokea tokea, kwa sababu tuna imani jeshi letu la polisi lina nguvu kubwa, serikali ina nguvu kubwa. Kwa hiyo wahusika watakamatwa.
Vipi tukio hili linaweza limeathiri kwa kiasi fulani baadhi ya kazi za kijamii?
Kwa tukio hili litakuwa kweli limeathiri, kwa sababu watu waliacha kazi zao na kukimbia. Na ukiangalia kwa mtazamo wetu sisi vijana na Mheshimiwa Tundu Lissu anapendwa na kila mtu kwa sababu ni mchapakazi, anasaidia serikali kwa mambo ambayo yapo yanatuzunguka katika jamii. Kwa hiyo ni kwanza litakuwa limeathiri pia kijamii, kwa sababu kwamba tukifikiria kwamba sasa jambo hili limeanza kutokea kwa viongozi wa serikali, kwanza linakuwa ni linatishia mpaka amani kwa Ambao ni wananchi, kwa sababu ni tukio kubwa. Ukifikiria tukio hilo limepigwa mchana saa 7, na sisi tunafikiria yani matukio kama tunazoea kwamba haya ni majambazi tu kupiga usiku, lakini tukio hilo limepigwa saa 7:30. Ni jambo ambalo linaweza likaathiri pia kisaikolojia sisi ni wananchi, lakini tuna imani kwamba viongozi wetu wa serikali wako imara zaidi.
Kwa jina naitwa Alpha Michael Mdachi, naishi hapa Dodoma Area D. So kuna hiyo siku ya tukio, ni kweli watu tulitaharuki sana, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo hatujazoea. Unaona, sasa issue inapotokea ile pa lazima tupige ua, lazima mtu uwe na mashaka na kiukweli watu walikuwa wengi, pilika pilika za hapa na pale zilikuwepo, lakini mji ulizizima kidogo, unaona, ya kwa sababu ya kitu ambacho tulikuwa hata hatutegemei, alafu kimefanyika mtaani kwetu, unaona, na tunajua kabisa kuwa huu mtaa na maana ni yani mtaa mmoja hivi mtulivu sana. Sasa yani kinachotokea ni kitu ambacho ni kipo tofauti, kwa lazima tu watu ni tuchukue sura nyingine mpya, unaona. Kwa watu tulitaharuki hiyo ambao tulikimbia kwa sababu hivi vitu si hatujavizoea, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Sasa kitu tunachoomba, unaona, usalama, mazingira yani ni hayo mazuri, kwa sababu hii ni nchi ambayo ina uhuru, nchi ambayo ni amani. Sasa tunavyokuwa tunaona vitu kama hivi hapa vinatokea, asi tunahisi kama da hii sasa sija Alshababi hata sielewi. Lakini tunashukuru hii issue imepita, kwa hiyo tuangalie mambo mengine yanayofuata.